Tunajua ukifanya kazi hii kuna wale wanakuonea kijicho, watu wa upinzani kwa kweli hata wanasahau katiba ya Kenya. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono kwanza kuleta amani nchini, lakini pia tunakuunga mkono zaidi kuhakikisha hata mazungumzo na maridhiano yawe ndani ya katiba na sheria yetu. Tumewaona wameanza kuwa kigeugeu, lakini Mheshimiwa Rais, hiyo line ambayo umeshika baki hapo hapo, kwa sababu haya madhara ya handshake tukianza kuyataja hapa ni mengi. Mradi wa Shimoni ule wa bandari ulizamishwa na handshake. Hiyo barabara ya hapo Kinango ilizamishwa na handshake. Mradi mwingine kule Lamu ambayo ilikuwa ifanye processing ilizamishwa na handshake. Kwa hivyo sisi watu wa Pwani madhara ya handshake tunajua. Na ijapo mimi na Mheshimiwa Aisha hatuko tena kwa siasa, lakini ni viongozi ambao pia hapa Pwani tuna maoni makubwa. Ninawauliza viongozi wengine waliochaguliwa, tusiwe na ndimi mbili. Tukitaka huyu rais tuhakikishe amekamilisha yale ambayo ameahidi. Tukisema leo hii tuendelee na huo msimamo, kwa sababu wale watu wa upinzani ambao hivi sasa wanasema gharama ya maisha ni kuvaa sufuria uende barabarani, ati kupunguza gharama ya maisha ni kurusha mawe, hawana mema na Wakenya.